Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Tanasha Donna Oketch ameweza kuwajibu wale wote ambao wanakuwa wanamwambia maneno ya shombo kwa kuzani ataumia, lakini mwisho wa siku maisha yanaendelea, hajibu mtu.
Kama kawaida. Ndo juzi ulikuwa unaniuliza kwamba Tanasha huwa anawajibu wapi watu, nikamwambia mara nyingi yeye anaweza kukujibu usijue kama umejibiwa wewe, akakujibu hujui kama umejibiwa wewe, ambao anakuwa anamuongea ongea. Huwa captions zake ni za Kiingereza. Huwa sio mtu ambaye anaweza kaandika akatumia page yake akaandika likurasa lirefu anamuelezea mtu kama nini nimechoka. Japokuwa kuna juzi aliweza kuandika Insta story by the way yenyewe, anasema kwamba wanamchafua kuhusiana na vitu vyake ambavyo anavimiliki, wanamchafua kuhusiana si nini nini, wa mtu anakuwa anamuongelea kwa mabaya kutafuta attention kwa watu. Anaamka asubuhi yani hajui chochote, anakuja anaanza kuongea vitu vya ajabu ajabu.
Surgery nini?
Akasema kwamba mimi kila kitu ambacho mnachokiona na kimiliki ni kwa jasho langu mwenyewe, kwa nguvu zangu mwenyewe, nimepambana mpaka leo nimefikia hapa. Kwa hiyo hakuna kitu chochote ambacho nishai kupewa pesa na mtu.
Ndio.
Ndio maana hata lile gari la Diamond alilonunuliwa lile kama zawadi aliamua kuliacha ili anapoenda kule kwao Kenya watu msio mnasema kwamba Tanasha anaendesha gari la Diamond, lakini simu aliondoka nayo kwa sababu simu yenyewe ni kitu ambacho kinabebeka. Huenda by the way hata simu ashagauza kanunua nyingine.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo huwezi jua kwa sababu ile simu mnaomwaga nayo huwezi jua kwa sababu macho matatu simu zipo nyingi tu.
Nani anajua?
Unaweza kauza akachukua hivyo au aliacha, hatujui.
Yeah.
Anaweza kuta aliacha pia akaenda kuchukua nyingine. Kwa Tanasha vitu vyote ambavyo mnamuona yupo navyo ni vya kwake. Amepambana yeye mwenyewe kwa hakuna nguvu, yani kitu chochote ninachokiona kwangu na kimiliki ni cha kwangu mimi kama mimi, nguvu yangu, jasho langu, damu yangu.
Kwa anasema hamna nguvu ya mtu kwake. Lakini followers wale na Diamond yumo nguvu yake.
Ni wale kwa wale nyesi yenyewe hata sio kumiliki wale. Sasa followers ni kama upepo. Hujui hata kama ni watu kweli, kwa sababu unaona tu kama namba zinaongezeka, una uhakika gani kama wote hao wapo? Kwa sababu wale yenyewe vitu ambavyo vile touchable, yani vile ambavyo vinashikika, nyumba, gari, nini nini, vile vyote vya vitu vya ndani ni vya kwake, lakini mambo ya followers yao wenyewe hatuhesabu kwa sababu ni vitu ambavyo havishikiki. Leo na kesho unaweza kuwakera wakajitoa wote, sasa inakuwa sio poa. Hao hatuwezi kuhesabu kama ni sehemu yako ya maisha.
Tanasha bwana ameweza kuandika tena ujumbe kwenye akaunti yake Instagram kwenye Insta story, na sisi tukatafasiri kwamba inawezekana bwana atakuwa amewajibu wale wote ambao wanasemaga oh, nani nini nini wo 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 la wo wo la surgery, sijui takei na nini, lakini umbo lake linazidi kupendeza kila itwao leo, na wanasema kati ya mastaa Bongo ambao kati ya mastaa East Africa ambao wametengeneza shape na shape lao likiendana na mwili ni Tanasha Donna Oketch, kwamba hajataka kukuza sana mambo ikatoka nje ya mstari.
Okay.
Unajua wanasema kwamba Hamisa amekuza sana wowowo likatoka nje ya mstari, lakini Tanasha amekuza kidogo likawa ndani ya mstari.
Okay. Labda kwa sababu yeye ameishi nje, ameshaziona, ameshaona wengi wanafanya mambo kama hayo. Sababu Tanasha Hamisa yeye si humu humu. Anaendaga, yani yeye ni Mtanzania. Kwa kakulia si Mwanza da nini na kwenda nje baada kidogo kuwa maarufu akaanza kwenda enda nje, lakini huyu hapa ametoka Kenya, yuko darasa si la 6 si la 4, akawa ameenda kule.
Kwa anajua mambo.
Kwa hiyo wamekutana kule na wazungu, wametengeneza mashape hivi ni aje ni aje, akawa anajua mambo mengi sana kuliko mtu ambaye amekulia hapa Bongo.
Sasa bwana Tanasha amekuja na kuandika huu ujumbe wake kwenye akaunti yake Instagram kwamba usijipe stress sana kuhusiana na maneno ambayo yanazungumziwa na watu.
Okay.
Usijipe stress sana. Usijipe stress sana. Anasema kwa sababu situation will change.
Okay.
Yale maneno yatakuja kuisha siku moja, hali inabadilika.
Hali inabadilika.
Anasema hali ikibadilika, anasema ukiwa umesha stressika sana huko nyuma, basi lazima utaachiwa jeraha la kudumu.
Okay, kwamba
Anasema usijipe stress kwa sababu mambo change.
mambo badilika.
Utakapojipa stress sana, yale mambo yakija kubadilika hayatakuacha salama. Lazima utabakia na permanent na maumivu ya vidonda vya tumbo, pressure, sijui nini.
Maumivu ambayo ya kudumu. Kwa sababu ulijistress huku mwanzoni kwa sababu ya vitu vidogo vidogo sana.
Kwa Tanasha hataki hiyo kitu imkute.
Yeah. Kwa sababu
Kwa hiyo anapokuwa anaongelewa mambo na nini, yamekaa kimya, hataki kuja kupata madhara kwa sababu yako wewe.
kwamba achukue aanze kureact kwa sababu ya mtu fulani ananiongeaga, mimi ni panic kwa sababu mtu fulani kaniongea vibaya, si nifanye nini?
Hana muda.
Anasema kwamba yeye hiyo mambo haipo kwa sababu ipo siku situation inakuja kubadilika, ya kuongelewa inaacha, wanaacha kuniongelea vibaya, maisha mengine yanaanza, alafu mimi najikuta nishapata madhara kwa sababu ya stress ambayo ilikuwa najisababishia. Kwa sometimes Puuzia vitu.
Puuzia vitu.
Yaani sio kila kitu unakichukulia like serious, yani ukasema yani mimi huyu hawezi, haiwezekani kawa hivi na hivi, haiwezekani kawa hivi na hivi, kwa nini chafue hivi? Kwa unajikuta wewe unajiletea madhara bure. Kwa ni bora ukafanya maamuzi ambayo ni sahihi kwa wakati sahihi, kwamba bana ndio mimi niishi hivi.
Kweli.
Ndio maana huwa nasema hata mtu labda amekuongea hivi, unakuja unamjibu, utajibizana na wangapi? Kwa sababu kama ukiwa star lazima ukubali, nina watu ambao wataniongea vizuri.
Ndio.
Yaani ukiishi na hiyo mentality ya kwamba kwenye ulimwengu huu huwezi kupendwa na kila mtu na huwezi kuchukiwa na kila mtu, hapo ndo utaishi fresh, kwa sababu utakaandika vibaya unasema
Kweli. Na sometimes pia tunasema maneno
aliumbiwa mwanadamu.
aliumbiwa mwanadamu.
Kwa hiyo mtu atakapokuja kuongea vibaya, basi useme kwamba hao ndo wale watu ambao ni haters ambao hawanipendi na wachukulia tu poa. Ukiona mtu anakusifia you're so curious, so amazing, si ni nini, sema hao ndo wale watu ambao wananipenda. Kwa hiyo ishi hivyo na usiwe na stress sana.
Ndio maana nakwambia kwamba hata haya ma record label makubwa kama Wasafi, Konde Gang, nini, oh, nani kwa kina Alikiba nani?
Kings Music Record Label.
Kings Music, anasema kwamba kitu cha kwanza kama Wasafi, anasema kitu cha kwanza ukifika Wasafi, ukitaka kutoka, kitu ambacho wanakukalisha chini wanakwambia ni kuhusiana na kudili na mitandao ya kijamii. Ile aga ni shule.
Kwamba jinsi ya kumanage.
Ukiingia kichwa kichwa, ukiingia kichwa kichwa huwezi ukanali.
Jinsi ya kucontrol motion, ile emotion yako, yani akili yako ikae sawa.
Mtu amekwambia, mtu umetoa wimbo, mtu akakwambia, Zuchu katika nyimbo mbovu.
Wakina Ustaz Juma. Eti huo ndio ni wimbo. Eti ana post wimbo mbaya katika nyimbo ambazo sio kutoka wimbo huu, eti ile kwaga ni wimbo wa nyumba ndogo. Ka jamaa akawa analalamika, anasema ile nyimbo katika nyimbo mbaya kwa kutolewa ni nyimbo ya Zuchu. Ndo hata bosi wake kaipost kwenye Insta story. Wimbo mbaya, wimbo mbaya, eti nyumba ndogo, nyumba ndogo. Kwa hiyo mwamba huwa ni mtu wa hivyo. Kwa ukitokea sasa kama ni mtu wa kupaniki, unajikuta unaanza kumjibu kila mtu vitu ambavyo inakuwa sound sio poa. Kwa hiyo sometimes ishi free, ishi kwa fata moyo wako unavyotaka, nataka niishi hivi, na sio kila kitu nataka kupambana na kila mtu.
Kweli.
Huwezi kufika. Huwezi kufika.
Huwezi ukashindana na kila mtu.
Kwa hiyo manake stress baadaye
Na kwenye mitandao ya kijamii iko hivi, wakisha kuona wewe ni mtu wa kujibizana nao, ndo hapo sasa umewafungulia mlango.
ya mambo yanakuwa mengi sana.
Kila siku watakuletea kitu kipya ili mradi wakukere.
Hivi ni so no ya unakata taarifa zingine. Unasikia bwana wako akashapata mwanaume mwingine, mwanamke mwingine. Unasemaje? Utaliona mwaka huu mpaka basi ni nini? Kwa unajikuta nao una panic, unakuwa unajibu. Kwa sometimes yaishe tu, acha tu yapite hivi. Yani usiwe mtu wa kupanic panic, maisha mengine yanaendelea kama kawaida.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, nasi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.